Sofia.
Be.
Njoo mama.
Shikamoo mama.
Marahaba, vipi?
Poa.
Wadogo zako washaenda shule?
Ndiyo.
Mimi natoka. Kila kitu nimeshakuachia pale, sawa?
Sawa.
Na baadaye.
Haya.
What? Yaani huyu mshenzi huyu. Yaani mimi nakulisha na kuvisha na kufanyia kila kitu. Unanitumia message kama hii? Eti niko na mke wangu. Ka? Ina maana mwanzo ulikuwa hujui kama una mke? Sasa wewe mshenzi, sikutafuti. Na unanijua mimi ni mama mjini. Utanijua mimi ni nani?
Vipi ndugu yangu? Mbona asubuhi asubuhi huko ulipotoka kuna usalama?
Kwema, nashukuru Mungu. Ujio wangu huu kuhusu Mama Sofia.
Mama Sofia akafanyaje?
Mama Sofia nilikwambia sio mtu, ni mnyama, hafai.
Sasa amefanya nini?
Kama unavyofahamu, tulipanga kwamba atanipa milioni 3, yeye amenipa 300,000.
Lakini wewe au ulimsikia vibaya?
Hapana, mimi na akili zangu timamu. Ameniambia milioni 3 na kanigia 300,000.
Sawa, lakini mimi niseme sio mbaya. Hicho kilichokupatiwa basi wewe endelea kufanya maisha yako. Hakuna tatizo.
Kwa hiyo mimi nilivyopanga mimi hizi 300,000, 100,000 nikuge wewe, 200,000 nikachome moto.
Ha? Kutia moto?
Eh, naenda kuziteketeza zote.
Mzee Salum, hivi uko sawa?
Mimi niko sawa.
Huwezi kwenda kuiteketeza pesa wewe 300,000 hiyo wakati kuna mtu saizi ameamka hata shilingi 5,000 hana mfukoni. Wewe unaenda kuitia moto hiyo, unaenda kuitia moto vipi? Kuna watu wanatafuta hela, wewe unaenda kutia moto hela?
Sio kama unavyofikiria wewe kuchoma moto.
Kumbe
naichukua naenda kilabuni kwenda kunywa yote.
Mzee Salum, acha hayo mawazo unayofikiria kabisa. Hiyo pesa uliyopata sasa hivi unaweza kwenda kuifungulia msingi ikakuendeshea hiyo pesa ikakuingizia kipato zaidi ya hiyo 300,000 uliyokuwa nayo.
Sasa bwana Lameki, nikufahamishe, hii pesa niliyopata nikifanyizia mradi nikinufaika, yule atajisifu sana, atasema kwamba kanufaika kwa ajili yangu mimi. Sasa swala hilo ndio silitaki.
Salum, mawazo uliokuwa nayo hayo mawazo mabaya. Hivi sidhani kabisa katika upeo wako wa kufikiria umefikiria ndio umefikiria hapo ulipoishia hapo. Mimi nakushauri tena kama Lameki ndugu yako. Hiyo pesa uliyopata, iko kiasi ulichokipata. Hata hiyo 100,000 mimi usinipatie. 300,000 yote nenda kafungulie msingi biashara, fanya biashara, utakuja kunisaidia mimi ndugu yako kesho. Nimekwama utakuja kunisaidia. Kuliko kwenda kuitia kwenye kilabu, watu utawanywesha, watakunywa, watalewa, umuoni mtu na utaendelea kukaa na maisha yako yale yale unaendelea kukaa nayo pale. Shauri yako.
Sasa hapa bila kuchelewa. Kwanza shika 100,000 yako.
Mimi nashukuru sana bwana Mzee Salum. Nashukuru sana ndugu yangu. Nashukuru sana. Ila unisikilize tena. Mimi nakushauri tena kama ndugu yako. Hiyo pesa usiende kuitia kwenye pombe. Kafungulie biashara, fanya biashara, hiyo pesa iongezeke.
Sawa, mimi nishakuelewa. Mimi pesa nitaenda kufanya kama unavyotaka wewe. Sawa.
Margaret. Margaret. Simu yangu iko wapi?
Yaani umeona simu tu? Hivyo vingine hujaviona?
Yaani kuanzia simu, nguo,
vyote vipo kwenye beseni nishaviloweka. Kila siku simu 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 simu. Na bosi wako unajua anavyonikera mimi.
Margaret, mimi ndo kunifanyia hivyo mimi wewe? Eh? Yaani simu yangu, nguo zangu zote umeweka kwenye maji. Eh? Hivi mimi nitaeleweka vipi mimi? Kwa sababu sio atanionaje mimi wewe? Eh?
Hivyo Unaona unavyonifanyia mimi ni vizuri au?
Mimi nakufanya nini?
Au mimi sina moyo? Kila siku wewe ni mtu wa kuzunguka na wewe bosi wako. Yaani wewe bosi wako hana Jumamosi, Jumapili, Jumatatu, kila siku kazini. Nimechoka. Leo nataka tushinde wote hapa hapa.
Margaret. Margaret mke wangu. Umenifanyia nini mke wangu? Eh?
Nimekufanyaje?
Kwa nini umenifanyia hivyo? Yaani simu yangu umetia kwenye maji. Nguo zote umeweka kwenye maji. Unataka nifanyeje? Eh?
Kwa hiyo unaona wewe unachonifanyia wewe uko sahihi. Kila siku wewe kuhangaika na bosi wako.
Sasa mke wangu, kwenda kazini ni shida kweli? Kwa hiyo nisiende kazini. Eh?
Kazi gani isiyokuwa na mapumziko?
Sasa ingine ndio matatizo. Mimi nawajibika. Na mimi bila nitafanyaje? Hebu niambie, hapa mjini mimi naishije? Eh?
Hivi mimi na wewe, yani kila siku mimi wakuniacha humu ndani. Nimechoka. Leo nataka tushinde wote hapa nyumbani. Na nilichokifanya nipo sahihi kabisa, na huyo huyo bosi wako ujumbe anao.
Umefanyaje? Eh?
Nishamtumia ujumbe.
Umemtumia ujumbe mimi?
Bosi wako
Umemtumia ujumbe gani? Eh?
atakuja kukwambia mwenyewe bosi wako. Mimi muda wa kukwambia sina. Ninachokitaka mimi na wewe tushinde nyumbani baba.
Margaret, unaniharibia. Unaniharibia ugali wangu.
Yaani mimi hata sijakuharibia, ila ninachokitaka tu leo kwangu ni furaha. Yaani kusikia bosi wako masikio yote yamekusimama, na leo tutashinda wote hapa hapa.
Washikaji tuendelee.
Haina shida, haina shida.
Hapa tunakunywa. Tuendelee, hapa tunakunywa mpaka asubuhi. Ndio maana yake.
Maisha yenyewe ndo haya hapa. Maisha magumu sana. Yaani wewe ndugu yetu ukiwa na hela na kama sisi.
Eh.
Haina shida.
Wewe si unajua mimi ndo nimejitangua kwa chawa. Yaani mimi chawa kweli yani. Sitaki bosi aonewe.
Oa wewe sio ng'ombe, wewe sio chawa, wewe ndugu yako tunatumia, wewe sio chawa.
Ah, kula mtungi. Kula mtungi bwana, tuondoke kwa Lulenge, tuondoke kwa Lulenge.
Wewe sio chawa.
Ngoma
Hapa tumekutana familia.
Oa, piga mitungi bwana, sio maongezi, piga bwana, tunywe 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 mpaka tulewe.
Tunakunywa blaza.
Tunapiga hapa mpaka asubuhi. Ikiisha hii inakuja nyingine.
Haina shida bosi. Mpaka asubuhi pata.
Eh.
Sawa sawa.
Eh.
Kwanza sikujua nani hapa. Baa mzima wanakujua kwanza.
Eh.
Ukijaga wewe ndo baba.
Ndio maana yake.
Leo hapa tunakesha mpaka asubuhi. Mpaka wani bebe na toroli, siondoki mimi.
Odi odi bwana Lameki. Odi odi. Bwana Lameki odi.
Karibu. Ah, sasa. Ah, vipi ndugu yangu?
Ah, asante.
Karibu.
Ah, za asubuhi.
Ah, nashukuru bwana, nilikuwa kidogo kwa watu tunaongea tena asubuhi.
Eh.
Vipi habari yako?
Safi kwema.
Kwema, vipi kutoka?
Bana, nimekuja bwana Lameki nina shida.
Una shida gani?
Shida yangu mimi unisaidie shilingi 5,000 tu. Maana tumbo lote linawaka moto.
Mbona unanuka sana pombe? Yaani nasikia harufu ya pombe hapo ulipo, nasikia harufu ya pombe kabisa.
Jana nilipokuambia ile hela naenda kupiga moto, nimepiga moto yote.
Ndugu yangu nakusikitikia sana. Nakusikitikia sana. Yaani ile pesa 200,000 yote umeenda kumaliza jana kwenye pombe yote. Da! Unakata tamaa mapema. Mimi jana tumekaa tumezungumza vizuri bwana, chukua hii pesa, nenda kafanyie msingi. Umeitika hapa bwana, naenda kufanyia, umeenda kunywa pombe. Sasa sijui umekunywa yote, wamekuibia, haijulikani. Umeamka hapo mchafu, una harufu ya pombe, unanuka pombe. Hayo maisha gani unaishi? Sawa, mimi ndugu yangu siwezi kukutupa. Mimi nitakupatia shilingi 50,000. Ili mradi ukanunue unga, sukari, majani ya chai, vitu vidogo vidogo vyote nunua, weka ndani vikusaidie.
Sasa hapo nimekuelewa tena, nakushukuru sana.
Umenielewa?
Ila bwana Lameki, mimi nilichokuwa naomba ni shilingi 5,000 tu. Ukinipa shilingi 50,000 yote nitafanya kama jana, nitapiga moto yote.
Mtihani mzito. Kwani una matatizo gani mzee Salum? Au umerogwa? Eh?
Sina matatizo yoyote.
Sasa kwa nini hutaki kunisikiliza mimi ndugu yako Lameck nakushauri? Mbona hutaki kunisikiliza mimi ninavyokuambia? Eh? Pesa jana nyingi ile ungeenda kufanya masuala ya maana, saa hizi pesa ilikuwa bado ipo. Angalia umeamka shilingi 10 huna. Hela huna, umewalesha watu hata chai ujana. Ngoja nikupatie ndugu yangu pesa mimi ninayo. Kia amount kile nilikihifadhi ninacho, na leo ndo nakuja kukugea tena wewe ndugu yangu.
Ah, tena nakushukuru sana.
Pesa ninayo hii hapa. Hii hapa pesa nakugea.
Nakushukuru sana.
Pesa hii nakugea Salum, nisikilize vizuri.
Asante sana. Eh.
Hii pesa nenda kanywe chai. Kanywe chai. Kale vizuri ushibe.
Usije hiyo hela ukarudi tena kwenye pombe.
Hii ya leo hii siwezi kurudi tena kwenye pombe.
Sawa, mimi nakushauri ndio hivyo.
Nitaenda kunywa chai.
Nenda na ubadilike. Ikiwezekana maisha yako jitathmini, mrudie Mungu wako. Mbona unakata tamaa mzee Salumu?
Du.
Ipo siku tu utakuja kubadilika, mimi nakwambia. Ipo siku moja tu.
Kweli eh?
Ukinisikiliza mimi nakwambia, siku moja tunakuja kubadilika na utasema kweli Lameck alikuwa ananishauri.
Aise. Mdomo wako uwe wa heri.
Fanya hivyo ninavyokuambia mimi sasa.
Nakushukuru sana Bwana Lameck.
Nenda kanywe chai kwanza mzee Salum.
Haya, asante sana.
Haya bwana. Karibu sana.
Asante sana.
Karibu.
Haya.